Zingine. Na pia ningeomba nitoe wito kwa specific watu wa Ugunja Primary. Wale watu wa Ugunja Primary mpaka sasa naona voter turnout iko chini kidogo, lakini nataka niwaambie ya kwamba kama tume tumehakikisha maandalizi yako sawa na usalama uko sawa na tuko na maofisa wawili kwa kila kituo na amani iko sawa. Kwa hivyo specifically watu wa Ugunja Primary mpaka sasa naona ni takriban watu kidogo tu wamejitokezea, lakini naomba ya kwamba mutoke. Na pia ningependa kuwaita especially the youth, wale ambao ni registered voters wakuje wapige kura, na wananchi wote wa Kenya. Tumeandalia hili zoezi kuhakikisha ya kwamba uchaguzi utaendelea. Kwa hivyo upande wetu sisi tuna furaha ya kwamba kuona kila kitu iko sawa, na tunawaomba kama tume ya kwamba tuendeleze kudumisha amani na mkuje nje kwa wingi kupiga kura siku hii ya leo.
Labda kutokuwepo kwa idadi kubwa ya wapigaji kura ni concern kwa IEBC katika eneo hili la Ugunja.
Sisi kama IEBC ni furaha yetu ya kwamba kila watu wakitoka kupiga kura ni vizuri, kwa sababu ya kwanza tunajua ya kwamba ukipiga kura ni haki yako na ndio unahakikisha ya kwamba umemchagua yule kiongozi unayemtaka. Pili ni kwamba hizi ni pesa za taxpayers. Tumearrange hili zoezi na kwa hivyo ingekuwa vyema kusiwe na voter apathy. Watu watoke na wapige kura, ndio itakuwa ni the best thing to do kama wananchi, kwa sababu sote tunafahamu ya kwamba uandalizi hunu haukufanywa tu hivi hivi. Kwa hivyo itakuwa ni si raha tukiona pengine maandalizi yamefanywa na pengine voters ni kidogo, lakini bado ni mapema, ni saa 3. Nina imani ya kwamba watu watatoka, isipokuwa vile nimepata fursa kusimama hapa nikiongea katika mitandao, ndio nikasema afadhali nijulishe watu hususan Ugunja Primary kwamba mujitokeze tupige kura kwa wingi. Yes, asanteni sana, mkuwe na siku njema.